Karibu kwenye kipindi chetu cha leo, kipindi maalum sana kwa ajili ya neno la Mungu kinaitwa The Word Encounter. The Word Encounter sio kipindi tu ambacho utasoma au utasikiliza, ni kipindi ambacho kitakusaidia kuwa karibu na uwepo wa Mungu. Ni kipindi ambacho utaweza kukutana na Mungu kupitia mafundisho mbalimbali kutokea katika chaneli hii. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumamosi saa 2 kamili usiku hadi saa 2:30. Wewe sio mtazamaji tu wala msikilizaji, wewe ni sehemu ya familia ya watu wa Mungu walioamua kukutana na Kristo. Kwa hiyo nikukaribishe uungane pamoja nami mtumishi wa Mungu Apostle Mnemwa katika kipindi hiki ambacho kitakujenga, kitakuinua na kitaimarisha maisha yako ya kila siku. Asante sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha leo ambapo tunaendelea na mfululizo wa somo letu la kukutana na Mungu. Na kama wiki iliyopita tulivyoanza na kuendelea, tuliangalia hatua mbalimbali ambazo za kusaidia wewe kukutana na Mungu. Tunasema hatua ya kwanza ni hatua ya wokovu, pale ambapo unampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hatua ya pili ni ile kiu na shauku. Shauku ndio kitu pekee ambacho kinasaidia kuleta maendeleo katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote yule ambaye anahitaji kufanikiwa anahitaji kuwa na shauku. Shauku ndiyo ambayo inakuamsha kitandani saa 9 usiku na kwenda kwenye biashara yako. Shauku ndiyo ambayo inakusababisha unaacha mambo mengine. Kadhalika, kama unataka kukutana na Mungu, lazima uombe Mungu aachilie neema, shauku izaliwe ndani yako, ile kiu ya kukaa katika uwepo wake. Tuliangalia maandiko mbalimbali, lakini tukasema jambo la tatu, unahitaji maombi. Njia pekee ambayo tunakutana na Mungu ni kwa njia ya maombi. Yeremia sura 33 mstari wa 3 anasema, njooni kwangu, nitafuteni mtaniona. Kwa hiyo kitendo cha kuchukua hatua, tuseme unatoka unaenda kwenye maombi, ni hatua mojawapo ambayo inakusaidia kuweza kukutana na Mungu. Kwa hiyo njia ya maombi, lakini sio kuomba tu, lakini pia muda wa kutulia. Na hili nisema ni changamoto kubwa sana ya Wakristo wengi. Anaomba papa papa papa, akimaliza ananyuka anaondoka. No. Unaomba, unapata muda wa utulivu, unamsikiliza Roho Mtakatifu, then unaendelea na ratiba yako. Kwa hiyo maombi yanahitaji pia utulivu, lakini maombi yanahitaji imani katika kusubiri. Unaomba lakini unampa Mungu muda. Na unapoomba anasema mapenzi yake yatimizwe, kama sio mapenzi yangu. Kwa hiyo Mungu anajua ni wakati gani na muda gani ataachilia ambacho amekusudia katika maisha yako. Namba 4 tukasema la ambalo tunataka tuangalie leo, kitu namba 4 ni kwa njia ya kusifu na kumwabudu. Sasa hapo ipo changamoto kubwa sana. Wakristo wengi unapozungumzia kusifu au kumwabudu Mungu wanafikiria swala zima la kuimba. Sikiza mpendwa. Tunapozungumzia kusifu na kumwabudu Mungu hatuzungumzii swala la kuimba tu. Sifa ni kuelezea ukuu na uweza wa Mungu. Tumia muda kuelezea ukuu na uweza wake, kumwelezea Mungu jinsi alivyo. Hakuna mtu duniani ambaye asiyopenda kusifiwa. Kwa tunapoenda mbele za Mungu kwa sifa, tunaelezea ukuu wa matendo yake katika maisha yetu. Tumia muda mwingi kukumbuka ni Mungu amekuokoa mara ngapi, amekutoa wapi, amefanya nini. Hebu kuwa na moyo wa shukrani kuelezea ukuu na uweza wake. Zaburi ya 22 mstari wa 3 anasema, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Na yeye ni mtakatifu. Mwelezee yeye aketie juu ya nini? Juu ya Israeli. Tumia muda Mungu kumwelezea Mungu uweza wake. Wewe ni mtakatifu, wewe unaweza, wewe hakuna isiyowezekana. Elezea ukuu wake. Lakini watu wengi wanapoingia kwenye maombi hawana muda huo. Yeye akifika ana list ya mahitaji. Baba anataka gari, baba anataka kiatu, baba anataka hiki. Lakini hata mara moja hujawahi kukaa na kutafakari, kuangalia uwezo wake, kuangalia uaminifu wake, kuangalia matendo yake makuu, kuangalia jinsi ambavyo yeye amefanya katika maisha yako. Never ever, you have never done that. Hujawahi kufanya hivyo.
Mungu anahitaji kusifiwa, anahitaji kutukuzwa. Unapomwabudu unaambia Baba, wewe ndio pekee, ninakutegemea wewe, wewe ndio makimbilio yangu, wewe ndio maficho yangu. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 anasema hivi, nitasoma. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hawa wamwabuduo. Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho ni kuelezea ukuu wa uweza wa Roho Mtakatifu, ni kutegemea uaminifu wa Roho Mtakatifu. Unaabudu katika roho, unategemea Roho wake Mtakatifu. Kweli ndiyo msingi ambayo neno la Mungu. Je, unapoomba una kweli? Maombi yako yamejikita katika neno la Mungu? Ndio maana yake. Napomwabudu katika roho, ninamtegemea yeye katika ahadi zake. Ninategemea uaminifu wake. Ninategemea ukuu wake ambao ameufanya katika ulimwengu wa roho, na muabudu katika roho. Pale ambapo akili zangu na imagination zangu zimekwama, lakini najua yeye yupo, yeye anatenda na tena anaishi ndani yangu. Napokuja kumwabudu katika kweli, ninajenga msingi wa maombi yangu katika neno la Mungu. Sasa Wakristo wengi hawasomi Biblia, na hii ndio changamoto kubwa sana ya kanisa, na ndio maana tunakuwa watu wenye mashaka. Yakobo anasema ile sura ya kwanza kwamba anamfananisha mtu na wimbi la bahari ambalo linapelekwa na upepo. Kwa sababu gani? Mtu huyu ambaye anaomba, ambaye hana imani, hana neno la Mungu, maisha yake yanakuwa ni ya mashaka. Maombi yoyote yale ambayo hayajajengwa katika msingi wa neno la Mungu hayana nguvu. Na huwezi kumuona Mungu ambaye humjui, wapendwa. Tunamjua Mungu kwa kujenga ushirika, tunamjua Mungu kupitia neno lake. Kwa kupitia kusifu na kuabudu, lazima sifa za moyo wangu ziwe zimejengwa katika neno la Mungu. Na sifa huwa zinabadilisha mazingira, zinabadilisha hali. Angalia Paulo na Sila wakiwa gerezani, kwenye mateso yale, kwenye sehemu ambayo haina uhuru, kwenye mazingira mabaya, lakini kwa sababu waliamua kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ule uwepo wa Mungu ulipoingia uliwahamisha. Hawakuona yale mazingira, hawakuona ule ugumu, hawakuona vile vikwazo, walimuona Mungu na wao wakaona yote yanawezekana. Kwa nini? Mahali fulani siku moja walisoma neno kwamba yote yanawezekana kwa kila aaminie. Wakajua inawezekana, wakaingia mbele za Mungu, wakaanza kuelezea ukuu wa Mungu, wakaanza kuelezea uweza wa Mungu. Biblia haisemi kwamba walimsifu Mungu katika wimbo gani, lakini walimsifu Mungu. Maana yake walielezea ukuu wa Mungu, walielezea uaminifu wa Mungu. Katikati ya vifungo na cheni na minyororo, Mungu akajidhihirisha. Na ndivyo leo nataka nikwambie siku ya leo. Katikati ya vifungo, katikati ya mateso, katikati ya shida, katikati ya hali zote ambazo unazipitia, yuko Mungu. The moment utakapoamua kumwabudu katika roho na kweli, the moment utakapoamua kumsifu na kuelezea ukuu wake, the moment utakapoamua kutoangalia mazingira na kwenda kwa kina, yeye atajidhihirisha, sababu sasa anaishi ndani yetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 25 hadi mstari wa 26. Sifa inaleta au inaachilia udhihirisho, ina reveal ile manifestation, udhihirisho unapokuwa katika sifa, Mungu anaachilia ule uweza wake na unatokea. Namba 5 ambayo tutakuwa tutazungumzia leo, ambayo itakuwa ni jambo letu la mwisho, afu mengine tutaendelea siku nyingine, ni kupitia neno la Mungu. Na hii nitasema kila siku, neno la Mungu. Na kukosa neno la Mungu ndio maana Wakristo wengi tunapotoshwa, tunadanganywa, kwa sababu hatuna msingi wa neno la Mungu. Nilikuwa naangalia television nikakuta mtu mmoja Anawaambia watu ashika simu, alafu omba utapokea fedha za muujiza. Unajua, unapokosa neno la Mungu ambayo ndio msingi, unakuwa vulnerable wa kila aina ya mafundisho potofu. Unakuwa kwenye hatari ya kila aina ya mafundisho potofu ya udanganyifu. Mungu wa mbinguni hakuna Airtel, hakuna mitandao ya simu. Na Mungu alijua njia pekee ambazo kutubariki, alisema ni kufanya kazi. Na yeye akasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ili Mungu akubariki anahitaji ufanye kazi. Vinginevyo angetuambia tukae tujazane makanisani, kila mtu aende na simu yake, aombe asubuhi amke awe milionea. Na hata huyo anayekuambia ushike simu anafanya kazi. Wengine wana mahoteli, wana magari, wana biashara mbalimbali zinaingizia pesa. Lakini wewe kwa sababu ya ujinga na ukosa ufahamu, ndio maana umefikia hapo ulipo. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho, ni viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu likiwa ndani yako linatambua kila neno lolote, kila makusudi mabaya yote ambayo shetani amekusudia, wanadamu amekusudia. Li hai. Neno la Mungu li hai. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo njia pekee ambayo Mungu anajifunua katika maisha yetu, wapendwa. Neno la Mungu ndiyo kitu pekee ambacho Mungu anatumia. Ndio katika Yohana 1:1 hapo mwanzo kuwepo neno, neno kuwepo kwa Mungu, na pasipo neno hakuna kilichofanyika. Neno ndio msingi wa kila kitu. Unataka kukutana na Mungu? Jenga tabia ya kusoma Biblia. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi ambayo yatabadilisha maisha yako. Unataka kuwa na ndoa imara? Soma neno. Unataka kuwa kijana wa maana? Soma neno. Wengine kuna magonjwa yamekamata moyo wako ya muda mrefu. Umeenda hospitalini, umeenda kila mahali kutafuta msaada, lakini umekosa. Kwa sababu gani? Ndani ya moyo wako umejaa uchungu. Na kwa sababu hauna ufahamu na neno la Mungu, haulifahamu hata neno la msamaha. Moyo wako umejaa kisasi. Kuna watu hujawahi kuwasamehe, unatamani wapatwe na mabaya, lakini na Mungu anasema vita si yangu, vita ni ya Bwana. Lakini kama ungekuwa na ufahamu hata wa hilo neno, ungemwachia Bwana vita pambane nayo. Unapitia hali ngumu ya uchumi ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Hajasema nitabariki simu yako, amesema kazi ya mikono yako. Nenda katafute kazi, uone kama Mungu atakubariki. Neno la Mungu linasema kutii. Na mbali zaidi anasema watii baba na mama yako. Leo tuna Wakristo wengi ambao hawatii wazazi wao. It's shame, ni aibu. Unakuta kijana anamtii mchungaji wake kuzidi baba yake na mama yake. Biblia haijasema kwamba mtii mchungaji wako kuzidi mama yako. Mtu wa kwanza ambaye ndiye funguo ya maisha yako ni mzazi wako. Unapokosa adabu na utii kwa mzazi wako, alafu unakuwa na unyenyekevu kwa mchungaji wako, wewe ni mjinga. Yule mchungaji amekufanya msukule. Kama anakupenda angekwambia ukweli, nenda kamtii wazazi wako. Kuna watu hawamuongei na wazazi wenu hapo. Sababu nabii mmoja alikwambia mama yako anataka kukua. Mama yako angetaka kukua wewe, siku ya kuzaa angebana miguu, ungefia huko hata usingejulikana leo. Haiwezekani mzazi ambaye amekulea miezi 9 tumboni, amekuja amekuzaa, amehangaika na wewe, umesoma, umekuwa na degree, umepata kazi, leo umefanikiwa, ndio atake kukuua wewe. Lakini kwa nini? Kwa sababu hatuna ufahamu wa neno la Mungu. Neno la Mungu linasema waheshimu baba na mama yako, ndipo utakapopata heri. Kinabii mmoja mjinga amekwambia baba yako anataka, mama yako anataka kuua, mama yako ni mchawi, na wewe unaacha. Wengine hata kwenda kusalimia wazazi wako huendi tena.
Hata kuwasapoti wazazi wako huwasapoti, wanaishi katika maisha ya tabu na shida. Manung'uniko yao tu ni laana tosha. Katika mazingira kama hayo huwezi kukutana na Mungu. Nataka nikuombe muda huu, kama maneno haya yanayosema yanagusa maisha yako na asilimia fulani, nenda katengeneze kwa wazazi wako, nenda kasome neno. Kuna magonjwa hayamhitaji daktari, yanahitaji msamaha. Kuna magonjwa hayahitaji vidonge, yanahitaji msamaha. Samehe, achilia. Kuna vitu havitokei ni kwa sababu kuna watu umewabeba. Waachilie, mwachilie Mungu, afu uone kama yeye atahusika na maisha yako. Ndugu mtazamaji, wewe ambaye ni familia, nikusihi uendelee kufuatilia mafundisho haya kila siku ya Jumamosi saa 2 kamili hadi saa 2:30 usiku. Tunapatikana katika channel zetu Life Changers Chapel. Nenda Instagram, Facebook, YouTube, utakutana na mafundisho mbalimbali. Lakini uko mbali mkoani, unahitaji msaada, tafuta kanisa lolote la kiroho. Nenda kwa mchungaji, atakusaidia. Lakini kama unahitaji kutufikia sisi, tunapatikana Kibaha maili 1 baada ya soko la Liondo. Uliza kanisa Life Changers Chapel au maarufu kama Living Water. Ibada zetu ni kila Jumapili saa 3:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Mungu akubariki sana. Shalom shalom.